Asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nina bezi wiki hii nilikuwa natafuta kwaya ambayo hawana mwimbaji wa bezi, mimi naimba, lakini mpaka sasa bezi inapotea sijapata. Lakini chukue nafasi kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutujalia kuifikia siku ya leo ya sikukuu ya wanaume mwaka 2018 katika hali ya uzima na afya, hata kama tuna mafua. Na nimshukuru sana mwenyekiti wa idara ya wanaume hapa kanisani kwa maandalizi mazuri tangu nimeanza wiki hii ile Jumanne kwenye ibada mpaka leo. Naamini kabisa kwamba kuna kitu tunapokea kutoka kwa Mungu, na hata mimi kuna vitu nimeendelea kupokea kutoka kwa Mungu kwenye wiki hii la kina baba. Jamani, mpigie Bwana Yesu makofi. Na hata asubuhi nilikuwa naendelea kupokea vitu vipya kabisa kutoka kwa kina baba, kwamba kumbe ajali kwenye safari ya kwenda mbinguni ikikupata ni kwa sababu wewe tu na mimi tunakuwa tumeamua. Lakini kumbe njia tunayoendea mbinguni kwa kuwa ni Yesu mwenyewe, kama anavyosema katika Injili ya Yohana sura ya 14, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Barabara hii na njia hii ni Yesu mwenyewe, haina makorongo, haina kona mbaya, haina vibaka. Alafu tumepanda kwenye basi ambalo ni yeye mwenyewe, dereva ni yeye mwenyewe, yaani tuna uhakika wa kufika. Mtu asipofika ni kwa sababu tu yeye kafanya nini? Ameamua. Mpe jirani yako mkono, mwambie tuna safari nzuri sana kumbe, alafu ni ya uhakika sana. Siku nyingine bado ukiuliza swali kama lile waliuliza pale nyuma, kuna swali liliulizwa, nani wana uhakika kwenda mbinguni? Mimi naangalia huku, zamani nilikuwa niko chini, sasa hivi hapo niko juu, ninaona kona zote mpaka kule ninawaona. Naona watu nyosha mikono wanakuwa nyenyekevu sana, eti nitakuwa ni kiburi nikinyosha, lakini wakati mwingine wala sio kiburi, yaani watu wengine hawana uhakika kwa ukweli wenyewe kwa Mungu. Mtu anawaza nitanyosha mkono leo alafu ikatokea itakuwaje? Kumbe hiyo haiko, haiwezi kutokea. Mwambie mwenzako mpaka wewe mwenyewe umeamua kurudi nyuma, lakini mwambie mbinguni ni lazima. Nasema tena, mwambie mwenzako mbinguni ni lazima. Labda tu wewe mwenyewe uamue. Ukiamua kukatisha safari hapo njiani, basi umeamua, na Mungu hawezi kudictate. Lakini ukibaki na uamuzi huo huo, mbinguni ni zaidi ya 100% tunaingia bila shida. Pigie tena Bwana Yesu makofi. Sasa najua watu wengi walikaa mkao kwamba idara ya wanaume wameandaa mgeni rasmi ndio watakuwa wanaendesha semina wiki hili, na mimi naiona mioyo ya watu kwenye kona fulani hivi kama imeinama hivi, japo kwa kuna vitu vizuri, hakuna kitu kimepungua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usijisifu kwa ajili ya kesho, maana huwezi ukajua mambo yatakayozaliwa na kesho. Tulipanga hivyo na tukakubaliana na mhudumu hivyo, lakini mchungaji Sheka ile Jumatano anajiandaa kama kesho, Alhamisi angesafiri kuja huku, mke wake alikuwa mjamzito, na tunajua makisio ya watu wakati mwingine anaendaga mbele, wakati mwingine nyuma. Kwa hiyo kwenye kalenda za kawaida ilikuwa inaonyesha aidha itakuwa mbele, na akawa mpeleka hospitalini na akalazimika kufanyiwa operation Jumatano mchana saa 7, na Alhamisi asubuhi alitakiwa kusafiri kuja huku, na Biblia inasema asiwatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo kwa kweli asingefanya hivi, na kila mtu anakwenda alivyojaliwa na Mungu. Ndiye mnamfahamu mtumishi wa Mungu Kazimoto alikuja hapa hapa, amemwacha mama yuko Muhimbili. Sasa huwezi kuangalia imani ya mtu mwingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kadiri Roho wa Mungu anavyomuongoza. Na hata mimi nilimuunga mkono kabisa kwamba kama mama kufanya operation huwezi kuondoka kesho, semina tunasogeza mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mke wake alifanyia operation, ametoka vizuri, na nimempata babu wa pili kwa Mwinjilisti Sheka wa kiume, na anaendelea vizuri pamoja na mama yake. Hata asubuhi hii nimeongea nao, Ameruhusu hivyo kwa sababu angefika sheka hapa angeziba milango. Kuna vitu Mungu anataka kwanza watumie viongozi wa idara ya wanaume hapa hapa kanisani, alafu sheka anakuja kumalizia. Maana hekima ya Mungu Biblia inasema ni ya namna nyingi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie mwenzako mchungaji amesema jisikie amani kabisa.
Amen.
Palijaharibika leo sana sana mambo yamekuwa mazuri zaidi. Na angekuja mwinjilisti Sheka hapa anafanya semina huko, anapiga simu nyumbani kwa mama, sijui umesikia uchungu, sijui nini, kamoyo kako juu juu, lakini akija moyo wake wote utakuwa uko hapa na kwa Bwana. Maana mama ashajifungua kajukuu kaendelea vizuri na mama anaendelea vizuri. Pigia tena Bwana Yesu makofi. Na wakati huu naomba nimlete pasta afungue huduma za leo kwa maombi, na tuwatakiwa baba sherehe njema katika kuhitimisha wiki hili la wanaume katika kanisa letu la TAG.
Asante Mungu wetu unayetupenda, libarikiwe jina lako kwa ajili ya siku nzuri Bwana ambayo umeifanya. Mungu wa mbingu na nchi, tuko mbele zako kwa ajili ya kukuabudu wewe katika wiki ile ambalo Bwana idara ya Bwana Mfalme ya wanaume, Mfalme Mungu wa mbingu na nchi, tumekuwa mahali hapa. Libarikiwe jina lako. Leo ni siku ambayo Bwana tunaenda kuhitimisha mambo yale ambayo Bwana yalikuwa katika hali ya kupangwa. Mungu, libarikiwe jina lako, litukuzwe. Tuko mahali hapa katika ibada ya Jumapili, tunajiweka mikononi mwako, tunayaweka yote ambayo Bwana yatakuwepo mahali hapa, kwa kuwa yako katika mpango wako na katika utukufu wako. Naomba Baba, jidhihirishe mwenyewe, ninaomba ukatawale mahali hapa, kila kitu ambacho Mfalme kitafanyika mahali hapa Bwana kikafanyike katika mapenzi yako na kwa utukufu wako, tukiliinua jina lako kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa yote ambayo Bwana atafanyika, ni katika jina la Yesu na yakabidhi yote mikononi mwako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume
Taifa kubwa.
CMF,
Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
wanaume tunasemaje?
Wanaume kuna wanaume.
Basi Mungu awabariki. Hiyo kauli mbiu inatoka Ezekieli 22 mstari wa 30. Ukisoma pale unasema Bwana asema, nami nilimtafuta mtu miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma vizuri nyumbani kutokana na kulinda muda. Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30, ukisoma pale utapata hayo maelezo. Maana Mungu alienda kumtafuta mtu ili kupajenga mahali palipobomoka, anasema sikumuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanisa linamtafuta huyu mtu hajamuona. Ndio maana tumepewa kauli mbiu kwamba mwanaume, utakapomwona mwanaume mwenzio mshuhudie ili arudi kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Baada ya hapo, sherehe zimeshafunguliwa. Nataka niseme kwamba sisi hatufanyi maonesho hapa kanisani, tunafanya uhalisia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sherehe zinapokuwa zinaendelea, usije ukafika mahali ukaanza kukosoa makosa ya mtu kwamba yule pale anakwenda step kushoto, mwingine anaenda kulia. Hapana, tunafanya kwa Bwana, tuendi kwa binadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siwe kama ni hadithi kwamba yule pale anakosea. Kwa Bwana hajakosea, maana Mungu hajatupa step ya kwenda kushoto au kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kurekebisha hapo, nimkaribishe katibu aweze kutoa utambulisho.
Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe sana.
Amen.
Wanaume,
Taifa kubwa.
wanaume, CMF, Bwana fufua kazi yako. Wanaume mnasemaje? Wanaume mnasemaje? Amina, Mungu awabariki. Na wanawake mnasemaje?
Wanawake mnasemaje? Naona kuna wanawake wengine wamekaa hawatambui wanawake wenzao wanafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua taifa lolote linapofanya sherehe zake na jeshi lazima liwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo taifa lolote katika nchi yote linapofanya sherehe za kitaifa na jeshi linakuwepo kuhakikisha ulinzi na usalama. Kwa hiyo wanawake, Mungu awabariki sana. Na sisi ni taifa la nchi ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ni muda mzuri wa utambulisho. Basi nianze kutambulisha uongozi wa CMF wa kanisa la mahali pamoja. Tunaye mwenyekiti wetu Mzee Longolela, huyu ndio mwenyekiti wa CMF. Mahali popote ulipo mwenyekiti, naomba usimame ulipigie kanisa mkono. Huyo ndio mwenyekiti wetu. Lakini pia tunaye makamu mwenyekiti, kwa sababu zisizoepukika haikuwezekana kuwa naye asubuhi ya leo, amefiwa, yuko kwenye msiba, anaitwa Baba Fatuma au Martin Fungo. Huyo ndio makamu mwenyekiti wa idara ya CMF. Lakini pia tunaye makamu katibu wa kanisa la mahali hapa, anaitwa Yeriko Mbilinyi. Mahali popote naomba usimame ulipigie kanisa mkono. Lakini pia tunaye mweka hazina, huyu ni Bwana Mapesa, anaitwa Solomon Mwalongo. Mahali popote naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo usije ukamsogelea huyo, analindwa na jeshi la mbinguni, usije ukaumia ukaangamia kabisa. Lakini pia tunaye makamu mtunza fedha anaitwa Edson Msosi. Mahali popote naomba usimame ulisalimie kanisa. Na mimi ninayeongea ndio katibu wa CMF katika kanisa la mahali pamoja CMF. Mungu awabariki sana. Lakini pia usione idara hii inastawi, inachanua, inafanya vizuri na leo tuko vizuri, ni kwa sababu tunaye mlezi makini, mlezi hodari ambaye anatusaidia sisi wanaume katika mambo yote ya kiroho, lakini pia ya kimwili. Mlezi wetu ndiye mchungaji wetu PS Luago. Popote ulipo mchungaji, naomba usimame. Lakini sambamba na hao viongozi wa matawi, lakini pia tunao viongozi wa kwaya ya wanaume, na leo utaiona hii kwaya ikimtukuza Mungu mahali hapa, na wameandaa mambo mazuri kama unavyoona. Tunaye mwenyekiti wa kwaya ya wanaume anaitwa Yeriko Mbilinyi, naomba tena usimame ulisalimie kanisa. Lakini pia tunaye katibu wa kwaya anaitwa Evans Nyakasonga, popote ulipo naomba upunge mkono. Lakini pia tunaye mwalimu mkuu wa kwaya, kwa sababu zisizoepukika hatukuweza kuwa naye mahali hapa, kwa jina anaitwa Benito Chengula. Lakini pia tunaye mwalimu wa kwaya msaidizi anaitwa Mario Kanali, popote ulipo naomba usimame ulipigie kanisa mkono. Lakini pia tunao viongozi wa nidhamu na maombi, kwa pamoja naomba wasimame, anaitwa Simoni Sanga na Azaria Chengula, popote walipo naomba msimame mlipigie kanisa mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tumekuwa na Siku hii ya leo tumetembelewa na watu wazito sana kutoka section na wapo katika ibada ya siku ya leo, nao kushuhudia tukio hili linalofanyika mahali hapa katika sikukuu ya wanaume. Tumetembelewa na mkurugenzi wa section, naomba nitambue uwepo wako mahali popote. Mkurugenzi wa section anaitwa Mzee Mataba, naomba usimame ulipungie kanisa mikono. Lakini pia katika msafara wake ameambatana na mtunza hazina wa section mahali popote, Mzee Salingo, naomba usimame ulipungie kanisa mkono. Basi huu ndio mwisho wa utambulisho, na Mungu awabariki sana. Wanaume mnasemaje? Wanaume mnasemaje? Mungu awabariki. Karibu MC.
Wanaume mnasemaje?
Wanaume
CMF
fungua milango katikati ya miamba.
awabariki. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tunatambua uwepo wenu na hatuna mashaka, mnayo furaha kubwa kuungana na wanaume siku ya leo katika maadhimisho ya kilele cha sikukuu ya CMF. Naomba tumpungie Yesu mikono hewani namna hii. Basi Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina. Basi wakati huu mwenyekiti ameeleza mengi kwa habari ya maboresho, ni utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha ukoka unatakiwa kuwa mtu wa maboresho. Tulikuwa kwenye jengo la zamani, sasa tuko kwenye jengo jipya, haya nayo ni maboresho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zamani sana nilikuwa nasikia kuna chama cha wanawake zamani, lakini akafanyika maboresho tukaipata idara ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo maboresho yamefanyika, tunalo jeshi kubwa. Hebu jeshi kubwa tumpungie Bwana Yesu mikono. Na sidhani kama tumefika mwisho, kwa sababu ni utukufu hadi utukufu, huenda tutapata ngazi nyingine zaidi ya jeshi. Na zamani tulikuwa na chama cha kina baba zamani sana, lakini akafanyika maboresho tukapata idara ya wanaume na baadaye tumepata taifa kubwa. Hebu taifa kubwa tumpungie Bwana Yesu mikono.
Amen.
Taifa zima makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Basi Mungu awabariki. Leo ni sikukuu ya CMF, jisikie vizuri kuwepo katika sikukuu hii, na kama waliotangulia walivyosema kwamba sisi hatujaleta sanaa, hatujaleta mbwembwe, hatujaleta vitu visivyoeleweka, tumekuja na neno la Mungu peke yake. Kwa hiyo usitishwe na mambo ya stepu, usitishwe na mambo mengine, lakini hebu tega sikio lako kusikiliza ujumbe unaotoka kwenye idara hii ya wanaume na taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Mungu awabariki sana, niwakaribishe kwenye sikukuu ya CMF, mjisikie vizuri. Mungu atakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuwahudumia kanisa. Na kwa wakati huu siwe na mengi, basi nimkaribishe kiongozi kwa ajili ya kipindi cha sifa. Karibu.
Kaburini alizikwa, mauti kashindwa kumshika. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni. Yesu ni jemedari, mwamba, mwamba, ameshinda mauti, mwamba,